Wa darasani, nyinyi mwakimbia. Haya, hoja kama hii ukikutana na Wahabi wewe utapona? Utapona wewe? Na maulidi si kaswida, hapana. Maulidi ni yale mawaidha ya mashehe, ndio maulidi yenyewe. Kaswida kwenye 40 mwapiga sana huko, kwenye ndoa mnapiga kaswida sana huko, kwenye hauli mnapiga kaswida sana huko, lakini ikifika wakati wa maulidi ni wakati wa kumweleza Mtume. Kaswida zenu hata mkizitunga vipi hazitoshi kumweleza Mtume kama watakavyomueleza mashehe watakaopanda vinarani kumweleza Mtume. Wao ndio watakaosimama wamweleze Mtume ili alokuwa hamjui Mtume amjue, na yule alokuwa hamjua kidogo amjue zaidi kwamba mtume wake ni nani, ili mpate uhakika wa lile neno mnalofundishwa katika madarisi kule kwamba mnatakiwa mumpende mtume wenu. Utampenda usiyemjua? Wakati akielezwa ili umjue, wewe wakimbia yale maelezo, utampenda wapi? Hivi kupiga kaswida peke yake ndio kwatosha kwamba wewe wampenda mtume hivyo? Hata Wahabeshi tena walikuwa si Waislamu, walipiga ngoma ndani ya msikiti wa Mtume, kama ni hoja tu hiyo, kumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna kila sababu ya kuzidi kufundishana akida zetu za Ahli Sunnati wal Jamaa. Tuna kazi ya ziada kuwafundisha watu wetu akida zetu hizi za Ahli Sunnati wal Jamaa, hasa mashafi. Hatuna wasiwasi kuhusu akida yetu na hatuna shaka na kuhusu yale ambayo tunayosoma ndani ya vitabu vyetu. Wenzetu wale wamekuja na vitabu vyao, kuna muqarraratul.